Mstari wa 4. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemichemi ya hekima. Kijito kibubujikacho chemichemi ya hekima. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama vilindi vya maji au maji ya vilindi, maji mengi. Na mimi ninapenda sana kufundisha kuliko kuhubiri. Napenda kufungua watu ili waweze kupata ufahamu, wajitambue, wajipate. Na somo hili la uchumi, asubuhi nilikuwa nafundisha uaminifu, na ndicho kigezo kinachomfanya mtu afanikiwe, na ndicho kinachoweza kumfanya amiliki uchumi, atawale uchumi. Na jambo la pili nikasema uaminifu katika kila kazi unayofanya, uaminifu katika kusimamia kile unachokifanya bila kuondoa macho yako kwenye kile ambacho unakifanya. Pia kuhakikisha unalinda vitu, mali, rasilimali na pia wale ulio nao unaofanya kazi pamoja nao, kuhakikisha huduma yako, biashara yako, kazi yako haiingiliwi na kitu kingine ambacho hakiko kwenye mpango wako au malengo yako ya mwaka huu. Amen. Sasa kipengele cha leo nilisema tutazungumzia juu ya afya ya akili, lakini ningependa nitumie jina au neno linalosema kujitambua. Mtu anayeweza kumiliki uchumi anajitambua. Na asubuhi nikasema kazi unayofanya au biashara unayofanya ndio inayokupa jina la kile unachofanya. Amen. Kazi unayofanya ndio inayokupa jina ya kile unachokifanya. Na kama hujitambui juu ya kile unachofanya, sio rahisi ukakipenda kile unachokifanya, baadaye kikakuletea matunda au mazao au faida. Maana matunda au mazao ni matokeo ya kile unachokifanya, kile unachokipenda, kile unachokisimamia. Haleluya. Sasa tunaweza kujitambuaje ili tuweze kuwa na afya nzuri au afya njema ya akili? Naweza nikazungumza, labda pengine usinielewe kwa sababu mimi nazungumza vitu vya ndani sana mpaka uwe na ufahamu mkubwa sana. Lakini katika ufahamu wako huo unaweza ukaokota kitu kidogo kikakusaidia mwaka huu ukafikia malengo yako, ukafanikiwa kwenye malengo yako, ukafanya vitu ambavyo huwezi kufanya, ambavyo watu wengine wanaweza kuvifanya au hawawezi kuvifanya, ukafanya, ukafanikiwa mahali ambapo watu wengine hawafanikiwi kwa sababu ya elimu unayoipata kuhusu uchumi au kuhusu mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
Kwa halali, neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si dini, si ya dini. Huyu Mtume Paulo anazungumza ambayo sio ya dini. Huyu aliyetafsiri hapa alishindwa kuweka maana halisi ya kiroho, akasema si ya dini. Kwa nini si ya dini? Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Amina. Na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Usiishi kwa hasara, ishi kwa faida. Ukijitambua utagundua kwa nini leo unaishi. Hauishi kwa sababu unakula, unaishi kwa sababu ya thamani zako au thamani yako ulio nayo ambayo Mungu anaiona ndani yako. Ndio maana Mungu anakulinda ili uwepo, thamani yako iwepo na uwepo wako hapa duniani ambao unanufaisha wengine na wengine, na pia wewe unanufaika pamoja na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Mungu ni lazima tujitafute, tujipate. Kwa nini leo tuna hali dhaifu au tuna hali duni ya kiuchumi? Ni kwa sababu ya malezi na makuzi tuliolelewa, misingi mibovu ambayo imetukuza haijatuandalia mazingira ya kujua na kutambua thamani zetu. Kabisa kabisa. Huku mtoto wa kike ni kama ni ng'ombe la kuchunga ng'ombe, kulima mashamba, na akiolewa na kazi yake ni kuzalishwa. Hana faida yoyote mtoto wa kike, hamiliki chochote wala hatambuliwi katika familia. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu hawagundui thamani ya mtoto wa kike, na wengine hawawasomeshi kwa sababu wanajua watakwenda kuolewa na watapotea katika ile familia, watatoka nje ya ule ukoo. Kumbe si mtu ana thamani kubwa mbele za Mungu. Kila mtu ana thamani kubwa mbele za Ninapozungumza habari ya kujitambua, sio kwamba ujue kwamba mimi ni mwemezi. Kujiita mwemezi sio kujitambua. Kujiita mwanamke au binti sio kujitambua. Kujiita baba sio kujitambua. Ni hali yako ya jinsi ambavyo unalinda kila kilichoko ndani yako, unavyotumia akili yako kwa ajili ya mambo mengine, na watu wanaiona hiyo akili yako ikikuongoza katika mambo mengine, na jinsi unavyoitumia katika kumtumikia Mungu na katika kumhudumia Mungu na katika kujitoa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kwamba kile unachokifanya ndicho kinachokupa jina. Kile unachokifanya ndicho kinachokupa jina. Na jina lako, Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali mengi. Watu wengi wanachagua mali mengi kuliko kuchagua jina.
Maisha